Darasa letu tena leo ni maombi, na nafikiria mambo machache kuzungumzia maombi. Maombi, nianze utangulizi. Utangulizi. Tunaweza kufikia ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kufikia ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku, na ingependeza Mungu akusaidia kufikia ubora huo. Sentensi yangu ya pili, ubora wowote ule hufikiwa kwa viwango na vipimo vya Mungu na sio vya wanadamu. Ubora wowote ule hufikiwa kwa viwango na vipimo vya Mungu na sio vya wanadamu. Sentensi yangu ya kwanza kwenye utangulizi nimesema tunaweza kufikia ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku, na ni mpango wa Mungu tufikie ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Sentensi ya pili nikasema ubora wowote ule hufikiwa kwa viwango na vipimo vya Mungu na sio vya wanadamu. Yesu Kristo ni kielelezo kikuu kwetu kwa habari ya maombi na ubora katika maisha. Yesu Kristo ni kielelezo kikuu kwetu kwa habari ya maombi na ubora katika maisha. Ni kielelezo kikuu katika maeneo hayo yote mawili, maombi na maisha. Sentensi yangu ya nne, Yesu Kristo pamoja na kuwa sawa na Mungu alikuwa muombaji wa ajabu. Yesu Kristo pamoja na kuwa sawa na Mungu alikuwa muombaji wa ajabu. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 5 hadi wa 7. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Hilo ni andiko langu la kwanza, Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Nataka tu kukuthibitishia kwamba Yesu Kristo pamoja na kuwa sawa na Mungu alikuwa mwombaji wa ajabu. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia inasema maneno haya: hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Marko 1:35. Tumeona hilo andiko? Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Mathayo 14 mstari wa 23. Mathayo 14 mstari wa 23. Mathayo 14:23, neno la Mungu linasema, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Tumeona Luka 9:28. Luka 9:28. Luka 9:28, neno la Mungu linasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kufanya nini? Ili kuomba. Mathayo 26 mstari wa 36. Mathayo 26 mstari wa 36. Na ukipenda unaweka 42 hadi 44. Maandiko anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikafanye nini? Nikaombe. Ukisoma mstari wa 42, maandiko anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Mstari wa 44, Akawaacha tena, akaenda akafanya nini? Akaomba. Mara ya ngapi? Mara ya tatu. Yesu alijua kuwa kuna mambo hayafanyiki bila maombi, na hiyo mtaiona vizuri tena kwenye Mathayo 17, maandiko letu la msingi, mstari wa 20 hadi 21. Ndio maana unaona Yesu Kristo mara kwa mara alikuwa anaomba mara kwa mara. Kwa sababu hiyo msukumo mkubwa wa kuomba kwake mara kwa mara, alikuwa anatamani mambo yafanyike, vitu vitokee, mambo yabadilike. Tunaweza kubadilisha mambo mengi kama tutapata nafasi ya kumuomba Mungu mara kwa mara. Jamani, haleluya. Kuomba ni nini? Kuomba ni nini? Nitaweka sentensi karibu 7 au 8 kadri itakavyowezekana. Kuomba ni nini? Moja, kuomba ni kuonyesha kuwa wewe huwezi, unahitaji msaada. Kuomba ni nini? Kuomba ni kuonyesha kuwa wewe huwezi, unahitaji msaada. Nitaweka tafsiri nyingi kadri inavyowezekana, ili wewe yoyote utakayotaka kuitumia pale bado itakuwa ni sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, kuonyesha kuwa wewe huwezi, unahitaji msaada. Kuomba ni nini? Maana ya pili, kuomba ni kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya. Kuomba ni nini? Kuomba ni kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya. Hilo ni maana ya pili ya kuomba. Ya kwanza, tunaonyesha sisi hatuwezi, tunahitaji msaada. Ya pili, tunaonyesha tunamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya. Ya tatu, kuomba ni nini? Kuomba ni kuonyesha kuwa huna imani na mikono yako mwenyewe. Ni kuonyesha kuwa huna imani na mikono yako mwenyewe. Una imani na mikono ya Mungu. Huna imani na mikono yako mwenyewe, ila una imani na mikono ya Mungu. Una imani katika mikono ama katika mkono wa nani jamani? Wa Mungu. Ndio maana unamuomba Mungu kwa sababu una imani na mkono wake. Ngapi hiyo? Tatu. Nne. Kuomba ni nini? Kuomba ni kuita uhusika wa Mungu katika jambo lako moja kwa moja. Kuomba ni kuita uhusika wa Mungu katika jambo lako moja kwa moja. Unamwomba Mungu ahusike, unaita msaada wa Mungu ahusike kwenye jambo lako moja kwa moja. Ndio maana ya kuomba. Tano, kuomba ni nini? Kuomba ni imani kwa Mungu. Kuomba ni imani kwa Mungu. Sita, kuomba ni kusema kile Mungu alichosema kwenye neno lake juu ya jambo lako. Kuomba ni nini? Kuomba ni kusema kile Mungu alichosema kwenye neno lake juu ya jambo lako. Kwa hiyo yoyote katika hiyo unaotaka wewe kutumia ni sahihi. Kwa hiyo tumeona maana ngapi za maombi? Sita. Kuomba ni nini ya kwanza? Kuonyesha huwezi, wewe mwenyewe huwezi, unahitaji msaada. Mbili, kuomba ni kumwamini Mungu kwamba anaweza kufanya. Tatu, kuonyesha kuwa huna imani na mikono yako mwenyewe, ila una imani katika mkono wa Mungu. Nne, kuomba ni kuita uhusika wa Mungu katika jambo lako moja kwa moja. Tano, kuomba ni imani kwa Mungu. Sita na mwisho, juu ya jambo lako. Sawa sawa kabisa. Nataka niongee mambo machache tu, tumuombe Mungu kwa sababu maombi ni msingi wa mambo yetu yote. Maombi ni msingi wa mambo yetu yote. Ni msingi wa mambo yetu yote. Hilo ni jambo la kwanza nataka kuliongelea. Maombi ni msingi wa mambo yetu yote. Kwa hiyo msingi wa mambo yetu yote uko kwenye maombi. Mbili, kuomba ni kuonyesha tendo kuu la imani, kwamba una imani na uwezo wa Mungu wa kufanya mambo kwenye maisha yako. Kuomba ni kuonyesha tendo kuu la imani, kwamba una imani na uwezo Wa Mungu wa kufanya mambo kwenye maisha yako. Ndio maana unamuomba Mungu, una imani naye, una imani na uwezo wake, una imani na uaminifu wake wa kufanya jambo juu ya maisha yako. Ndio maana tunaomba, tuna imani na Mungu. Mtakumbuka Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Yesu Kristo anafundisha maombi na imani. Lakini lile swali Yesu alilouliza katika Luka 18 ule mstari wa 8 lilikuwa linamaanisha, nikija tena nitawakuta watu wanaomba hapa duniani? Nikija tena nitawaona watu wanaomba hapa duniani? Mstari wa 8 ndio maana ya Yesu Kristo. Baadhi ya watu hawapendi kuomba. Mungu atusaidie, aweke ndani ya mioyo yetu kiu ya kuomba, kwa sababu tuko na mambo mengi sana ambayo tunahitaji msaada wa Mungu. Maombi ni udhihirisho wa imani kwa Mungu. Maombi ni udhihirisho wa imani kwa Mungu. Maombi ni udhihirisho wa imani kwa Mungu. Kama tuna imani kwa Mungu, tutadhihirisha kupitia maombi yetu kwake. Sentensi yangu ya 4, mtu wa imani ni yule mtu muombaji na ni udhihirisho mkuu wa imani katika Mungu. Mtu wa imani ni yule mtu muombaji na ni udhihirisho mkuu wa imani katika Mungu. Kwa hiyo mtu wa imani ni yule mtu muombaji. Tuseme wote, mtu wa imani ni yule mtu muombaji. Kwa kama wewe ni mtu wa imani, manake tutakuona kuwa wewe ni muombaji, kwa sababu imani yako inadhihirika kwenye maombi yako kwa Mungu. Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 6. Sentensi yangu ya mwisho, huwezi kumpenda Mungu pasipo maombi. Huwezi kumpenda Mungu pasipo maombi. Huwezi kumpenda Mungu pasipo maombi.
Kama unampenda Mungu kweli, utakuwa na muda wa maombi mbele za nani? Mbele za Mungu. Katika Yeremia 15 mstari wa 20 hadi mstari wa 21, neno la Mungu linasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Tunataka kumwomba Mungu jioni ya leo atuokoe na mikono ya watu wabaya ambao wanakuwa wamekusudia kututendea mambo mabaya. Tunataka kumwomba Mungu atuokoe na watu wenye kutisha. Wako watu ambao wanafanya kazi ya ibilisi kuwatisha wenzao. Unaweza kutishwa kwa kuletewa habari mbaya. Unaletewa ripoti mbaya, inakutisha. Jioni ya leo tunataka kutumia muda wetu vizuri mbele za Mungu kwa maombi kwa ajili ya maisha yetu. Sentensi yangu ya kwanza ya darasa ilikuwa inasema tunaweza kufikia ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza kufikia ubora mkubwa katika maisha yetu ya kila siku. Sentensi ya tatu nilisema Yesu Kristo ni kielelezo kikuu kwetu kwa habari ya maombi na ubora katika maisha. Kwa habari ya maombi na ubora katika maisha. Nilianza na hizo sentence mbili kwa makusudi kabisa ya lengo ambalo Mungu anataka kulifanya leo. Maisha yetu mengi tunayoishi hayana ubora Huo ambao Mungu aliukusudia. Lakini hata ambao ubora sisi wenyewe tuliukusudia, maisha yetu hayana ubora huo. Uongo? Eh? Kwa hiyo kuna aina mbili za ubora. Kuna ubora ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yetu, maisha yetu hayana huo ubora. Lakini kuna ubora ambao hata sisi wenyewe tuliukusudia kwenye maisha yetu, na maisha yetu vile vile hayana huo ubora. Wa viwango vya maisha yetu hayana, na ya viwango vya kimungu hayana. Kwa hiyo leo tunakuwepo kwenye maisha yako. Naomba umkaribishe Yesu Kristo kwenye maisha yako. Narudia tena. Leo ninakuomba umkaribishe Yesu Kristo kwenye maisha yako. Anakaribishwa? Nauliza, anakaribishwa? Unayaonaje maisha yako hayo yakiendelea miaka mitatu ijayo vile yalivyo? Wewe unaona kitatokea nini? Hayo maisha yako hayo yakiendelea hivyo yanavyoendelea miaka mitatu ijayo, wewe unafikiria kitatokea nini? Kufeli. Na hilo ndio mimi Mungu amenituma. Na hilo ndio mimi nimekuwa nikimuomba Mungu usiku kuamkia leo. Maisha yetu Mungu aingilie kati. Amen? Mungu aliniuliza alfajiri na mapema, hivi hao washirika wako wewe unawaamini? Nilishindwa kujibu swali hilo. Nimekuja niwaulize, mnaaminika? Maana mimi nimeulizwa, hivi hao washirika wako hao wewe unawaamini? Niseme tu kwa Mungu kikichwa kichwa, mimi nawaamini, wakati Mungu anawajua wote hapo. Nikaona mwenzangu nisije nikajitia kitanzi. Nikasema mimi sijui, nikaulize. Nimekuja kukuulizeni, mnaaminika? Na waulizeni, mnaaminika? Sisikii. Yesu anauliza, unaaminika? Unajua maana yake? Unajua maana ya hilo swali? Haujui, si ndio? Unajua saa nyingine ukiwa na maisha magumu ya kupambana inaweza kusaidia ukawa Mkristo mzuri kuliko Mungu akiyaboresha na kuyafanya mepesi, unaweza kuharibika Ukristo wako. Simeelewa cha Kiswahili? Ndio Mungu anauliza hilo swali, unawaamini? Mimi kwa kweli sikujibu, sikutaka matatizo na mtu yoyote. Nimeona nije niwaulize nyinyi, unaaminika?
Shike mkono jirani yako, muulize, wewe unaaminika? Muulize, wewe ni mtu mnyenyekevu? Anasemaje? Au muulize, au unanyenyekea kwa sababu ya mfungo na hali ulionayo? Kwa sababu kuna saa mtu anakuwa ananyenyekea sio kwa sababu ni mnyenyekevu, ni maisha tu yamebana, yanalazimisha anyenyekee. Ukichanganya na mfungo siku ya 9, unasema Mkristo sasa si ndio huyu? Lakini akipata vihela kidogo. Mungu anataka kufanya kitu na kanisa letu, lakini anataka kupata uhakika kutoka kwenu. Akifanya mtaendelea kuwa wanyenyekevu? Akifanya mtaendelea kuwa Wakristo wazuri? Mtaacha mambo ya ajabu ajabu? Kweli? Mimi nina maelekezo magumu kutoka mbinguni, usinione hivi. Kweli, nauliza tena, ni kweli wewe ukipata milioni 40 hautaharibika? Kweli utaendelea na Ukristo wako? Utaendelea kuimba kwaya? Utaendelea kuja katika maandiko na wanafunzi? Kweli? Umeongea vizuri sana kauli hiyo. Na Mungu alinipa mwongozo mzuri sana kabla sijaenda kuomba na nyinyi juu ya maisha yenu, na mnajifanya hapa leo mnaniahidi mimi mbele ya nyumba ya Bwana nyinyi hamtabadilika. Kweli? Mama mchungaji kajibu vizuri sana, Mungu afanye nini? Na kama hilo jibu ndivyo lilivyo la wote, natakiwa nyinyi niwasimamishe hapa, niwaongoze maombi maalum juu ya jambo hilo. Ili siku wewe ukainuliwa na Mungu baada ya maombi ya leo ukaanza mambo yako, uanguke peke yako. Umesikia hicho Kiswahili? Uanguke peke yako. Mungu anataka kufanya kitu na maisha yetu. Mungu anataka kuingilia kati maisha yetu. Lakini anataka awe na nafasi ya kuingilia kati maisha ya watu waaminifu, wenye hofu ya Mungu, ambao baraka na wepesi utawafanya waendelee kushikamana na Mungu kuliko mwanzo, badala ya kupata uharibifu wa kiroho wa vitu kutoka kwa Mungu. Mnataka Mungu awasaidie? Leo niko polepole. Wewe ukinionaga mimi nikiwa polepole sana, wewe unajua kuna mambo magumu sana moyoni mwangu. Mungu anamtafuta mtu mwaminifu kanisani hapa ambaye amesema namtaka Mungu ahusike kwenye maisha yangu kwa uaminifu. Mimi nitadumu kumpenda Mungu, mimi nitadumu kumtumikia Mungu. Yeye Mungu aniamini tu, anibariki, mimi utumishi wake Kwangu utaonekana. Huyo ndio Mungu anamtafuta, na huyo ndio Mungu anataka jioni hii amfikishie hicho anachotaka. Yuko mtu kama huyo leo hapa? Nauliza, yuko mtu huyo leo hapa? Basi kama yuko mtu huyo leo hapa, asimame nimuone. Asante. Yuko mtu huyo leo mbele za Bwana ambaye anasimama kwa miguu yake na kumwambia Mungu, maisha yangu haya uingilie moja kwa moja kwenye maisha yangu haya, uyabadilishe. Mimi sitabadilika. Imani yangu kwako, uhusiano wangu na wewe hautabadilika. Vyovyote utakavyoyafanya maisha yangu kuwa bora, mimi Bwana nakusihi unisaidie, uaminifu wangu kwako usibadilike. Kwa kuwa umesimama, nataka kuongoza maombi haya kabla sijaanza kuomba. Sema, Bwana Yesu, nimesikia leo umemtuma mtumwa wako na swali, mimi naaminika? Hukupata jawabu kutoka kwa mtumwa wako. Sema tena, mtumwa wako ameleta swali ibadani kwamba mimi naaminika. Bwana nakusihi unisaidie mimi niaminike. Bwana nakusihi mimi uniamini, nisaidie Bwana jioni ya leo mimi niaminike mbele zako. Bwana nisaidie na kusihi mimi niaminike mbele zako jioni ya leo, uyabadili maisha yangu. Mimi mbele zako sitabadilika wala sitarudi nyuma kwa sababu ya mabadiliko ya maisha yangu utakayoyafanya. Bwana, nitadumu kukuandama wewe. Bwana, nitadumu kwa unyenyekevu mbele zako. Bwana, nisaidie niaminike mbele zako. Sema tena, Bwana nisaidie niaminike mbele zako. Bwana, maisha yangu yawe maisha yako. Bwana, mikono yangu iwe mikono yako. Bwana, mali zangu ziwe mali zako. Bwana, fedha yangu iwe fedha yako. Bwana, niamini nami nitaaminika. Bwana, nisaidie nami nitasaidika katika jina la Yesu. Hata Maisha haya hata mimi yamenichosha, nataka unisaidie uyaponye maisha yangu. Hebu sema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, unirehemu. Sema tena, Yesu Kristo mwana wa Daudi, uyarehemu maisha yangu, uyarehemu maisha yangu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, uyarehemu maisha yangu leo, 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 leo. Yesu Kristo mwana wa Daudi, uyarehemu maisha yangu leo, yarehemu leo, nirehemu leo, uyaponye maisha yangu nayo yataponyeka. Uyaponye maisha yangu nayo yataponyeka. Uiponye hali yangu nayo itaponyeka. Bwana mwana wa Daudi, unirehemu, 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 uyaponye maisha yangu nayo yataponyeka. Uyaponye maisha yangu nayo yataponyeka. Uniponye Bwana nami nitaponyeka. Bwana, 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 ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati maisha yangu yote. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati maisha yangu yote. Baada ya maombi hayo, nguvu za Mungu zitakuja juu yako kwa dakika chache hizi. Ningeomba kitu kimoja, mnisaidie mashemasi. Kusiwe na mtu yoyote ana mtoto mgongoni. Tunapopata msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, nimeongea maisha kwa ujumla wake, yakiwa ndani mwake pamoja na mapambano yaliyomo, changamoto zilizomo, kukataliwa kulikomo, upinzani uliomo. Nimechukua maisha yote kwa ujumla wake. Kwa nitaomba mtu mwenye mtoto mgongoni mumnyang'anye, na yeye aweke mtoto wake chini, ili tunapokwenda kumwomba Mungu kusiwe na mwingiliano wowote wa hofu wa nguvu za Mungu kukukalia. Hapa navyoongea saizi, nguvu za Mungu tayari kuna watu baadhi zinawakalia kwa ajili ya maisha. Mungu akiliinua ili kanisa letu, sisi tutabaki vile tulivyo. Hatutachukua utukufu wake wala hatutahangaika na heshima yake. Mungu atapata heshima yake, Mungu atapata utukufu wake, na sisi tutabaki watumishi wake wa kawaida. Mungu akiliinua hili kanisa, anapokwenda kuliinua, hatutainuka nalo. Mungu ndiye atakayeinuka nalo, sisi tutabaki wanadamu wa kawaida. Hatutagusa utukufu wake, hatutagusa heshima yake, hatutagusa jambo lolote linalompa yeye heshima yake, hatutagombania heshima yake. Inua mikono yako juu. Jesus. Jesus. Jesus.
Kwa ajili ya rehema za Mungu. Tunataka rehema za Mungu. Tunataka tupate kibali mbele za Mungu. Tunataka tupate msaada mbele za Mungu. Haya maisha tunayoenda nayo sio mazuri. Hizi hali za maisha tuko nazo sio sawa sawa. Bwana anaturehemu jioni ya leo. Waaminifu na wapate rehema. Waaminifu na warehemiwe. Waaminifu na warehemiwe. Waaminifu na wapate rehema. Walio mioyo yao iko sawa wapate rehema. Bwana uturehemu NCC. Bwana uwarehemu wanawake hawa. Bwana uwarehemu wanaume hawa. Bwana uwarehemu vijana hawa. Bwana uwarehemu kina mama hawa. Bwana uwarehemu mabinti hawa. Warehemu, warehemu wanawake hawa. Warehemu wanaume hawa. Warehemu watu wazima hawa. Bwana. Yes. Rehema za Mungu ni za milele. Rehema za Mungu ni za milele. Asante, ondoa viti polepole bila kuvigongesha. Rehema za Mungu ni za milele. Mungu amenituma, ametuchagua NCC, anataka kututoa mavumbini, atuketishe pamoja na wakuu. Anataka kuturudishia heshima iliyopotea. Anataka kuturudishia kibali kilichopotea. Anataka kuturudishia baraka zilizokwamishwa. Anataka kuturudishia baraka zilizopotea. Anataka kuturudishia vibali vilivyopotea. Anataka kuturudishia ushindi uliopotea. Anataka kuturudishia maisha yaliyopotewa, maisha yaliyochezewa, maisha yaliyovurugwa, maisha yaliyovamiwa. Anataka kuyasafisha na kuturudishia tena. Tena kwa jina la Yesu Kristo. Tena maisha, maisha yako, maisha, maisha yako, maisha, maisha yako, maisha, maisha yako, maisha, maisha yako yanaponywa, maisha yako ya rohoni yanaponywa, ya mwilini yanaponywa, ya nje yanaponywa, ya ndani yanaponywa. Maisha yako, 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 maisha yako. Pokea uponyaji, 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 pokea uponyaji wa maisha yako ya rohoni, ya mwilini, maisha yako ya masomo, maisha yako ya mahusiano, maisha yako ya biashara, maisha yako ya utulivu. Pokea! Roho Mtakatifu, asante. Operation inaendelea, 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 inaendelea. Tumemwambia atusaidie, tumemwambia atusaidie. Kuna mkono wa Mungu umenyoshwa kwenye hii ibada kwa wale wote mnahitaji msaada. Wengine unataka hata kuanza kitu kwenye maisha haya, unashindwa kwa mazingira ulionayo, kwa sababu mazingira hayakupi nafasi kuanza unachotaka kuanza. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu, kuna mkono wa Yesu Kristo jioni hii. Kuna mkono wa Yesu Kristo jioni hii kwa maisha yako pekee, na watoto wako, na ndoto zako, na maono yako, na matarajio yako. Leo mkono wa Mungu umekuja kwenye maisha yetu. Leo mkono wa Mungu umenyoshwa kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwa ndoto zako, kwa mazingira yako, kwa hali yako ya rohoni, kwa hali yako ya mwilini. Kuna mkono wa Mungu umenyoshwa. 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 Rehema za Mungu zimenyoshwa pamoja na mkono wake.